Ni aje wase? Vipi wase, ni Alberto Maisha States. Nasiki leo after two live nimevaa bado ile shati ya itwaje team? Bucks, Milwaukee Bucks. Nimekam kuangalia truck few minutes, kam kuangalia tu truck inaendeleaje ile kama pre-trip before Monday morning. Hii ni ile after live, ile the show after live. Kam kuangalia truck kidogo kidogo hivi mazee, mvua imeanza kunyesha. Kama mchezo tu hivyo ski. Imemwagika ni aje, hata sijui kwa nini this summer mazee. Sijui kunaendaje bana. Kuna rain kila siku. Unaona? Angalia. Nimekam tu a few minutes yani kuna cloud ya black. Plus sijaenda mbali, cheki. Pouring rain yani. Sasa sijui ni nini fast by the way. Inamwagika ni aje? Hii summer ina maneno bana. Sasa sijui sijamaliza kubuy ma shopping bana, sijui niende shopping ama nini. Jumaze kuna vile cheki vile kuna rain bana. Ah, what's up? Unajua kila Sunday mu kama hivi alafu nachapa pre-trip. Na make sure at least gari iko poa. Mataya kila kitu, gari iko fiti, haina shida mob. Lakini rain imeamua tu kumwaga tu sahi sahi tu yani. Sijui ni saa ngapi hata, hebu tuone. Iko man 8 9 10 continuously. Sasa sijui kama ndaenda ama hata sijui niende vipi bana, hata sijui which side sasa. Ningeenda kudraw paperwork lakini huko ni mbali sana. Sasa sijui niende wapi bana. Namwagika vinoma, noma sana. Kati ya mpango bana. Ama niingie tu home niende kesho. Juu hii mazee inakaa si promising sana. Hizo floods mazee, acha niende tu home. Mdogo mdogo. Mwagika ni aje? Tapiga raundi yangu mwenda. Ama tuchape raundi tu by the way. Kuna raundi moja hapa hivi. Niko kwa gari anyway. Sita do any sahi. Hakuna kitu naweza do sahi. Na paperwork ya kudrop, unajua Friday ilikuwa tricky last Friday. Mimi nilimaliza job mapema alafu wife alikuwa hajamaliza job. Sasa nikaona bala mimi nimalize, wacha nikichukua kwa toi. Nikaenda na gari ya wife, jiko na car seat, nikamwachia hii gari. Yeye kukama hata hataki story mob, amekimbia tu kwa nini. Anyway, tutaenda tu bana sasa sijui. Tutakwenda mdogo mdogo tu ile piga raundi kidogo alafu niingie home. Tulishaanza kurecord anyway. So hii mtaa parking lot iko hapa inaitwa Long Lake. Hii place inaitwa Orono. Ama Orono, Orono. Si Oromo, Orono. Na place ya watu wadosi sana wanaishi hapa hivi. Hizi properties zina value sana. Jamuga na shop around na kama hii place si mbali sana na kwa truck at least. Alafu pia chuo ya watu ni kama maybe 8 minutes away, si mbali sana. 7 minutes, 8 minutes hivi. So hii si mbali sana. So naweza amua nione yaje, ni kama ni buy property hapa hivi. Za kuwa poa sana. Live ya leo imekuwa poa ni aje, nimekaa 3 hours, nimekaa for last time. So hata sijatoka the same same day by the way, ni Sunday bado. Hata sijaanza siku vizuri na ndio hii cheki mvua imenianza tu sahi sahi. Oh. Tuna wiper pole pole. Ah, wiper nimezima. At least hapa si I think hizi miti zinasaidia. Kuna miti mob hapa hivi. Kuna vile inamwagika lakini mwagiki sana juu ina come from the west na east na thunderstorm. Unaona hiyo lightning? So hivyo ndio mudu Sunday before Monday morning kama leo ni Sunday, bado nimevaa shati ya live. Na kam kwa truck naangalia ma fluids vitu kaa hizo. Ule una pop up hood.
Naangalia ma fluids kama coolant iko sawa, oil level iko sawa, hydraulic iko sawa, check my tires pressure, battery, kila kitu. So ni truck mbili sasa at least, si run hiyo moja. Alafu na make sure ukianza asubuhi Monday first thing, kama kuna any surprises at least unajua about it on Monday morning. Friday nilikuwa na one flat tire. Nikaenda kuifix, nikaona since niko hapa nikabuy tire nne mpya. Nimeanza kwenda on the low side. Ningezi replace kama tuseme in 2 weeks, kaona hakuna haja, acha tu nitumie credit card haraka haraka. Alafu of course nazilipa end of the month. So hivyo ndio mudu Sunday na kama na do ni kama nini, kama pre-trip. Na make sure everything iko poa kabisa, everything the way it's supposed to be. Alafu namalizana naye hivyo. Ita rain 3 hours straight, wamesema hivyo. So hakuna mahali naenda, naenda tu home. Napiga lap juu nishaanza kurecord, alafu nipige lap, malizana naye hivyo. So ni poa kudu hivyo juu unaamka asubuhi hakuna surprises, unajua coolant level. Oh dear, dear, oh my goodness. Pita mbio ni aje? Ngeichapa hiyo. Hope nimerecord. Pita mbio ni aje? Imenitisha ni aje? Tena pole pole bana. Hizo vuka hivyo baadhi, alafu unaweza igonga alafu ikue iharibu gari nini nini, itabidi insurance ikulipe. Hakuna story mob. Kwa sababu hakuna msanii kwa hapo karibu. Imenidisorient, imenistua ni aje? Ah man, hiyo ndio. Ivuka mbio ni aje? Sijui kama nimeicapture, tutaona tu by the way, tutaona kama nimeicapture fit. Hey, imenistua ni aje? Woo, bana. Anyway. So ni hivyo una check check nini, una check check everything, una make sure truck iko sawa, alafu ukiingia Monday morning you're good to go. Hiyo ndio kitu ya mambo na pre-trip. Mimi nimezoea, yani nilifundishwa na ule best yangu ule Nigeria. Hizi ma pre aliniambia always make sure truck iko good to go for the next day. Usichelewe uone ati unaanza the same thing unaanza kesho ama kesho kutwa, utakatia bure. Sijui hata kama mnanisikia bana. Hii rain imezidi ni aje? Tarehe 3 hours straight. So kuna stop sign na kam Crystal Bay. Hapa ni Crystal Bay. Hii ni place ya wadosi sana ni aje? Post office ndio hii hapa. Karibu na lake. Sasa du hivi na chapa lap nizunguke hivi nikam kwa ile lake shore. Pole pole tu hapa. Nishaanza ku drive anyway. Sikuwa na mpango kudu hivyo lakini nimesema tu since niko hapa anyway, acha tupige lap tuzunguke. Crystal Bay. Na swali enjoy video last time ilikuwa na mvua ikinyesha. Tusema ni therapeutic sana. So ndio ingine tena. Mwaga na bahati mbaya. But they abnormally this summer ime rain sana, summer rain. Hey, ime rain aje. Every week kuna rain. Last year ilikuwa dry. Sijui kama tutakuwa na heavy snow pia. Yoga back and forth, you never know. Tulikuwa na El Nino, El Nino ilikuwa 2 years ago lakini haikutu affect sana hapa. Lakini ndio hii aftermath imekam kulipisha. Unaona? Na vile place inakaa miti miti, green green, juu ni swampy na kuna lake pia. Napiga tu lap mdogo mdogo. Kuna makeja nyaje ningewa show poa lakini hii rain imekatia. Kana napata free car wash. Ama ni van wash. Sasa ni 7 by the way. Si lali. Darkness hiyo ingia kama 9 hivi. So napiga tu lap juu sasa nishachelewa alafu nimalize baadaye. Sasa drive mbio ni aje ama juu kuna jeep. Speed limit ni 40 miles an hour.
Ni lake iko hapa chini. Crystal Bay. Navuka bridge. Kumemwagika ni aje? Hii ni ile hao noma. Hii hao ni noma sana. Ndawatumia nda post your address mwende muichungulie. Niambie nakaaje. Ni noma sana hii hao. Sijui ni how much? 7 million, 7 million. Hao kubwa sana. I don't know how I feel about your hao, lakini ile jaro mupenda hiyo space, sijui kwa nini. Maybe introvert in me. Pata hao iko na space hivi naweza potea tu ndani, niingie ndani alafu ni sahau story completely. Hapo kuna marina, naona marina ndio hii. Wayzata Marina. Place ya boat. Hapa ni wasi wanachukua boat hapa hivyo na launch maboat ndio hii hapa hivi. Sijui niingie hapa. Sasa niingie tuchungulie kidogo. Maybe. Na take tour. Ndio ni lose msa wa jeep. Unaona? Do not enter. Tunaingilia wapi sasa? Hapa. Hapa hivi. Sawa, hebu tuone kama ni hapa. Parking lot iko empty. Msa alisahau kuchukua boti yake ama? Unaona hiyo trailer hiyo? Hiyo ni boat hiyo na gari. Rain imemshika. Pia sema do not enter. Which is which, man? This way or maybe ni hapa hivi. I don't know which is which. Nakaa weird. Sasa wananyeshewa ni aje? Unaona? Oh, ndio hivi I think. So hapa hivi ndio lake, cheki. Ndio hiyo. Nazunguka. Na kunanyesha, cheki. Pia mkamchukua boat. Hata maji ikiwa inaongezeka imekuwa Thomas. Maji. Tuende tu, tuende, tuende. That's enough. The place si mbaya, Crystal Bay. Na plan kuja hapa hivi alafu ndio rain inanishika tena. Niaje bana rain bana. Naharibia raundi bana. Lakini sawa tu. Hapa kuna magari kadhaa, 1 2 3, boat kubwa. Hennepin 51, County Road 51, Hennepin County. Hawa zana Hennepin hapo juu alafu 51 ndio hiyo namba alafu ni County Road. Mwana lake ndio hiyo. Nazunguka tu ile lake alafu turudi hivi tena mtaani. Juu sahii hakuna kitu ya kudu sana. Sahii ni almost 8. Hii day imeenda tu hivyo hivyo usikie. Kwa hiyo hawa ni poa. 3 story. Ni ya mtu mmoja. Aliamua tu, this is what I'm going to do. I'm going to build this house. So North Arm ndio hii hapa hivi ya lake. Lake inaendelea hii side nyingine pia. Hey, maji kuna ma waves ni aje? Kuna lakefront property. You can help protect the waters. Kwa sababu kama kuna, why is it that nini semaje? Fishing County Road 19. Oh, ni 19. Nimeenda wapi? Buka itakubali. Sitaki kupotea. Where is my map? Hii ni place iko familiar naye sana, so ni poa kucheck map kujua niko wapi. Come on, give me some coordinates. North Shore Drive. Hope sijapotea. I think nimepotea kidogo. Na turn around. Nimemiss hiyo exit pale. Ama ni hapa. 19. Lazima ni turn mali around. Potea, do not pass.
Nipotea kiasi usikii. Sikuwa najua, but nazunguka tu bado. I'll go around. Rain imepungua kidogo. Walisema kama between 8 inakuwa 100%, alafu inakuwa 45%. So itakuwa ita wet kidogo, itakuwa wet kidogo. Na ile barabara iko a little bit wet. Nimepotea. Why did that happen? Oops, slow down kidogo. Ukirain una try ku drive a little bit slower ndio usi lose control. Unaona? Ile ni bigi. I think ndapotea. Sipochunga. What am I doing? Nimepotea kabisa. Need to turn around. But a business hivi na turn around mahali hapa. Nijua tu hii si familiar territory, hii barabara ni I'm really new at this. Acha niingie hapa hivi. Kama na exit alafu ndasimama hapa. Loma Linda. Naweza geuka hapa Loma Linda. Naweza geuka. Oh, hizi hawa zikai za kitambo lakini zinakaa ordinary, I would say so. But because of hii neighborhood zitakuwa very priced. So na approach lake hapa hivi. I hope kuna barabara nisipotee bana. Oh, lakefront property. Sasa tuko tu wengine. Unaweza mahawa hapa hivi, hapa ni lakefront property. Unaziona? Alafu ni curve. Wow, angalia hii kwanza hii. Inaangalia maji tu yani. Mlima. Hii inakaa mzee, hii ni 1930s. Garage iko separated. Did not know that. Alafu na turn tena. Oh, hapo pia ni place ingine ya kudock. Do not park. So tunazunguka tu by the way. Nice storm. Loma Linda Avenue. Mbona Loma Linda Avenue? Who named it this? California. Loma Linda, California. Oh, hizi house nakaa mzee mzee. So niko na hope. Jamu angalia alafu napiga hesabu naona I can afford this. Na kama hii ni ya hii ya white hii. Haikai kama brand new brand new. Inakaa ni kama oh, 1930s something hivi. Oh. Your curve ni sharp ni aje? Angalia hii garage iko hapa BMW. But I know hata kama ni hawi na kamzee bado property iko na value sana kwa sababu hii mtaa ni mtaa ya Masonko. So any house around the area itakuwa na some little bit of pricey. Unaona? Price tag itakuwa juu sana. So what did I miss? Nili miss something barabara hapa hivi ilikuwa okay, park. So I don't know where to go hapa hivi. Which way? Which way? Which way? This way. Stop sign. This way. I hope. How am I doing? Ah, nimepotea tena. Hapa ni dead end. Need to turn around. Nimeenda neighborhood ya mtu hapa hivi. Ndaenda hivi alafu nda back up. Nipotea kabisa. Zile gari ni all wheel drive by the way. Nishawasha ni all wheel drive. Alafu niko na nini? Niko na hiyo parking sensor. Nimekagia sawa, twende. A little bit confused. Naweza ka direction pia nikitaka, lakini vile tu nako notorious na I'm discovering new things. So hizi house si expensive sana, zinakaa tu ordinary. So kuna vile we can afford this. Si mbaya sana if somebody is selling. Tuko.
Kwa hii property ile ya lake na nini. But hizi mlima mlima sijui kwa nini nimehate hizi barabara zina mlima mlima na mabonde na manini. Hupenda flat surface. Iko tu straight hivi. Sawa, tumerudi back to the main road. Okay. Anybody left, right, left, right? Let's go. I think I'm on the right track now. Potea kidogo bana, naona. North Arm Drive. Acha nikumbuke barabara yangu nisipotea sana tena. Okay. I see, I see. So hapa hivi nafaa kwenda hapa. Park Drive. I hope so. Yeah. Haikai mbaya, hizi lakefront property hazikai mbaya. Ziko a little bit tight, creepy, but they look good. Playground kama hiyo nakaa house juu ya 1905. Huh? Kuna hope wase, kuna hope ama vipi? Tanunua hapa hivi hao kwa place ya Masonko. Angalia ingine, hii ni 1930s. Even though hiyo ni Cadillac, hao watu wana pesa hao, ni baby boomers hao. They're hiding. Haina kwa kawaida lakini msee ni mdosi ni aje. Akona shares, angalia hiyo. Inanua share tajo unapita hapa hivi. What's the van doing? So ndaenda towards the preferably, angalia hiyo giza bana, naona. Kudrive hii place za kuwa ngori kiasi usiku. It's too dark. Huh? Deep down in the woods. So I'm gonna turn left. Sasa hata sioni barabara bana. Anybody coming from that side? Nobody. Twende. Nimepotea ni aje leo? Chapa chapa video. Unaona bado giza kimeingia kabisa. Where is my directions? Turudi hapo tena barabara. Supposed to be shorter than this. But nimekuwa na hope. Hizi nyumba zile kuna new houses na kuna old houses. That means kuna some really old houses unapata a very good deal na hiyo hao, unaona? Sometimes. Good to know. Natafuta Lakeshore Drive. Naipata tu hapa. So naingia right. I think nilimistana hapa hivi. See Hollywood, the next one. Hapa. Nimesi turn hapa the last time. Hii curve ni mnoma, angalia 20 miles an hour curve. Ni noma. Angalia hapa, slow down. Hii ni ile jeep bado. Kwani anazunguka? Ah, ni jeep ingine tena. It looks dark sababu ya hizi niko in the middle of the woods. Bado ni kama 8:01. Unaona? Tumepotea mbaya. Nafaa nizunguke Lake Minnetonka. Aha. Umeiona. Niliamua nianze kudrive hizi barabara nikuwe familiar nazo ni explore. Yo, by the time nakam kufly drone ndakuwa najua exactly where I'm at. Saa ndio hii turn tulimiss. Ilikuwa nini? County Road 19. Hapa. I totally missed this one. So kuna hope wase 19 na 51 tunaenda south na west. Okay, good. Good to know, good to know. Oh, it started raining again. Mwana hapa mseme ana build house ingine, amenunua hiyo land yote hiyo. Oh, I see now. Wanabomoa ile the old house, alafu they build a brand new house. Do inaongea. Renovation. Makes sense. Old money, new money. Hii ni branch. Mpaka imevunja miti, eh? Ilikuwa storm kali inakaa. So I think I'm good. Sasa inaenda kwa ile Lake Shore Drive, ile ya kawaida ile mupita na truck. Nimeingia between lake mbili. Ona hivyo. So sasa nione kama sitaki kupotea. Don't want to get lost now. Niko wapi? Niko wapi? Yeah, I'm on track sahi. Lakewood.
19 South. Sema Orono. Ah, si ni Orono. Ni Orono lakini kwanza welcome to Navarra. Crystal Place. Kuna hao pose, kuna hao. Hizi hawa zikai very fancy in a way. They look old. So unaweza how old we bomoe alafu we remodel. We patie value to new life. Even though I believe hawa sasa kama hao ni old, these guys got money, man. They got money. Hii ni modi ya mchezo hii. All the time anything lakefront property you got very high value. Wana hiyo lake property. Kuna barabara inakuja hapa hivi Onavara. Imepita anything? Ama nimemisia barabara. Ah, niko poa, niko poa. Hiyo tu ni ama ningepitia barabara ya ndani. Auski. Should have done that ama tujaribu. So gas station ndio hii. Atuende tuko main road, hakuna haja. Nataka ku explore baadaye. Hii rain imekatia ni aje? Nimesahau raundi. So nimeona hii barabara moja inaitwa iko aje, inaitwaje hii barabara? Inaitwa Minnetonka Beach Resort. Tuingie tu Lakeshore. Hii ni Lakeshore Drive ile ya kawaida. Mu coming in a truck hivi 19, alafu nakata naenda hivi. Umeona? So inakuwaga very easy. Lands and Valleys 299 unleaded. Nimeweka mafuta. Oh, karibu kuisha. Mazi hata wife, hata kujaza mafuta bana. Huyu. Ah, mademu waga na shida. Hata kuweka Oh man, sijui yani. Alingia kwa drive tasema tu that's not my job, that's not my problem. That's Albert's problem. Unaona? Sasa mvua imeisha at least. Tena tu home. So niko hapa, niko Lakeshore Drive. Ile upo na truck hapa karibu kila siku. I'm glad nimepotea juu nimeona at least hii barabara inakaaje, ile real life ile. Unaona? Chape wiper kidogo ama mvua imeisha. I'm glad I got lost a little bit. Speed limit ni I think ni 40 miles an hour. I think so. Hapa ndio muona mbele, muona hii side sasa most of the time. Lafayette Bay ndio hii hapa hivi. Ile Lakeshore Drive ndio ile. Lakini sasa kwa truck kuna more perspective. Hapa hivi gari ndogo sijui kuna anything. So nataka kuwapeleka hii barabara niende mpaka mahali ile downtown sasa ile Wayzata downtown. If possible, ni tu on my way home anyway. Napitia huko tu. Hii tu ni kama ni drive, si actual tour, ni kama drive tu. Pia naweza wekea mabiro. Nisha fly drone hapa before ndio sija post hiyo vida. Nataka naweza slide hapa niwekelee ma itwaje? Ile niweke tu something over this one. 40 miles an hour. Okuja rain sana, at least rain imepita, I think. Passing rain. So ni 8, ndaingia home kama 8:30 hivi, tulie to prepare for tomorrow kwa sababu saizi sijui kama ndamaliza hii story mapema. Bado mwisho ndio kudishi, sijui nafaa ni buy dishi before niende ama niingie kwa store, hata sijui which is which. Leo tumalizie hii vida mahali. No, tutaona mahali namalizia. Hiyo iko intention, niko supposed kwenda ku drop paperwork ni fuel alafu nirudi. But hii rain ikanistua sana. Unajua kukirain unakuwa yani mahali kuko city, si country road. Country road mazee, something happens, you're too far away from home. So ndio hii Lakeshore Drive. Sina map hapa, mwezi ona anything. Kama unaangalia kamera ya nyuma.
Arcola Bridge ndio hii hapa hivi. So nimeona hizo property at least. We have hope, we have hope. Ona mupenda kuishi kwa place kama hizi. Ndaangalia property value ni how much. Najua ina hold value, lakini kuna vile hizo house za 1930s zimeona pale chini zile. There's a way, unaona. That's clear how you convert ikuwe something profitable, we rebuild. Ndio na hiyo hint inasema if I could naweza kuwa real estate si developer peke yake, builder. Builder and developer. Kama msahau hiyo story. Builder ni yule ana build house kwenda juu, developer yule ana prepare hiyo place. Unaona? So mimi naweza kuwa real estate developer and builder at the same time. I'm not the one who's gonna build. Natafuta place, na financing, na build, alafu na kama naiuza, alafu nachukua profit yangu na walk away. Ama kama haijauzwa na rent or something, something tu yani. Unaona ile you get something worked out. Unaona? Chani clear since kumewacha kurain at least za clear ni kidogo. Sijui kama mnaona anything. Video zangu hizo kama si man cave ni drive time. So it is what it is. Mlesinanga tembe kwa house na space kabisa. Hopefully the next 2 or 3 years tutakuwa na enough down payment ya kununua nyumba ingine kubwa kidogo. I would love that. Alafu ni set two different places to make video kwa hao. Pia niko natulia. Alafu pia na invite wase tunakam tuna bonga bonga. But si free. I think people usikia someone sema anataka kulipwa for the interview. Mimi sijui, I don't know how that works. Na figure out ni aje. Mamusema if I invite you over, at least share a meal. Naona. Kama you're from out of state, something yani, we'll make something work. Yeah, sure. Sasa leo kama ningekuja hapa, what would I do differently? Ningeingia shule. I don't think ninge do anything differently. Maybe I could. Kama ningepata mtu anani host, ningeenda shule full time. Lakini nimesema kama ningeenda shule full time, ningekuwa na ile deficiency, ningekuwa somewhat na si face nini zangu, ningekuwa na ile fear, the fear of the unknown. Sababu unajua kwa peke yangu nimekuwa na ile survival instinct na try kukuwa innovative as much as possible. Sinimwasho leo nikasema nini, my problem ilikuwa I just wanted nikuwe na do, alafu ni make my yani nikuwe ni stabilize my finances. That was my biggest problem in the beginning. Lakini over time unazoea, unaona, unakuwa yani the only problem ni kuwa na do. Unaona, angalia hii place ingine marina, another marina ndio hii. Just slow down. I don't know what the speed limit is. Na kama una rent boat. Chifanya job hapa hivi tuaje River Valley Marina. Hapo ana rent maboat. Pia kuna zile I think hizi za kurent. Zinaka, they are too new. Too new. Well kept. Unajua ni hivi unabuy maboats bulk kama 50, sema hivyo 50. Then unaona, oh, the sales boats zimekaa tu kwa maji. Unasema, so what do I do with these boats? Una rent out. Unaona, somebody leases a boat for a few hours, unaona, one day, whatever. Alafu bala tu zimekaa tu hapo, zimekaa tu kwa nini, you're making money out of them, unaona. Alafu at the same time when you rent them out, zina depreciate. So ziki depreciate, then couple of months utaziuza kama used goods. But ile usha source ile the chunk of the nini inaitwangaje depreciation, watu wa rent washai write off, unaona. So musema if you want to buy a new car, kuna vile nimepost Facebook leo inaongea hivyo, just buy a 2-year old car. Si lazima ununue brand new. I mean, if you got the money, just know brand new. Lakini 2-year old is still new, it's relatively new. Ni ile tu you're not gonna eat up the depreciation, somebody else will for you. So watu lease gari for 2 years alafu wanarudisha brand new. Ukiwa used in that, you can do that. Lakini mimi if I get it a 2-year old, I at least ni poa. Audi yangu ni 2019. Umeona, so they almost 5 year old ama 6 year old sahi, kwa sababu 19 ndio ilikuwa manufactured. Unaona? So unaenda 20, 21, 22, 23, 24, 25, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So itakuwa 6 year old this year. Nikibuy ilikuwa 3 year old. Si mbaya sana. Nimekula sriracha sauce nikitoka home. Nilikuwa nakula kana nakimbia. That's what's gonna kohoa hivyo. It's hot. Whew. Sasa inaenda towards Wayzata. Nimepotea ama? Hope sijapotea bana.
Did I get lost? Oh, right here, Wayzata. Naona hii? So nda exit hapa hivi. To Wayzata. Wayzata. America kama kuna TA una pronounce kama D. Usisahau hivyo. Wayzata. Wayzata. Smooth tu. Si ra. Da. Wayzata. Wayzata. Da da da. Naona. Nafundisha pronunciation. Ina flow tu, unazoea. So ongea hivyo ndio tuelewane. Si ati kitu yote najisikia ama nini. Ni ile tu, if you go to Rome, do what the Romans do. Umeona? At least leo DM imetuvuka. Itakuwa highlight hiyo. Sijui kama napata hiyo video ilikuwa how many minutes nikianza anza. Hey, hiyo DM imenistua ni aje? Fwa, pita tu katikati haraka haraka. Kuna mahao hapo naona zina brand new. Builder, developer builder. I'll do that too. Ni ile tu unachukua neighborhood, unatafuta mahao mzee, demolish them, build new ones. Watumie hiyo lot, una get license za kila kitu. I would love to do that. Alafu na create more space, una redevelop. So Wayzata inaanzia hapa hivi. Downtown, hapa sasa ni downtown. Kutakuwa na festival maybe next month, sijui kama natoboa. Hopefully schedule yangu si busy sana. Unaona? So tapitia hapa hivi at some point. So ndio hii. No train horn. Kuna train hapa hivi. Inajifunga tu kwa sababu hii ni neighborhood. Rich people wako na ordinance. Angalia G-Wagon, G-Wagon. Angalia na G-Wagon, check. Ndio hapa ni matajiri, simewambia. G-Wagon, G ya white. Mtu kama gari ya 200,000. Naweza pata kuishi pia hapa hivi, lakini hapa itakuwa expire. Hapa hivi property value. Kuna best yangu, si best yangu, kuna mtu najua mmoja wao ni multimillionaire. Anaishi hapa by the way. Anaishi Main Street, unaona? Kabisa aliuza. Net worth ni $1 million, unaona? So kile mimi nawaambia, investing ni poa sana, unaona? Stocks, ETF, all that, S&P 500 zote kabisa, Roth IRA, una max everything investment. Alafu unangojea tu. Unaona? Ina accumulate. 30 years from now utakuwa net worth millionaire. Na haimaanishi umelose hiyo million, imaanisha uko na hiyo million, now you can live your life. Ni sacrifice. You have to think about it now. What do you want to do in the future? If you want that, you'll get that. Unaona? Angalia BMW, sasa ndo kwa private club. Twende niingie mbele ya kila mtu, twende basi. Ndio hii saa ile ni kama main street yao, naweza sema kama downtown. Juu kuna small cities hapa hivi. Unaona sasa? So hapo utapata watu very good looking. Unaona? Kuna mtu yeye hapa anakatiwa chali yake, so what do you think? Wanagombana. Sura mbaya. Tajiri lakini sura mbaya. I'm not kidding by the way. Si, no offense, no offense. Nasema tu kweli kabisa. Hapa si watu good looking, lakini wako na do. So you have to choose, unaona? Tafuta mtu ugly lakini ako na pesa. Hiyo ndio compromise. If you want rich good looking, poor good looking people, enda downtown Minneapolis huko. Unaona, kwa wengi sana, unaona? Looks. Musema sasa hivi ukiniuliza, ndio tu nimeoa tayari. Unaona ndio hiyo wengine. Old money. Unaona? Ndio hii downtown. Hii sasa ni kama shopping mall. Oh, wana build, kuna development inakuja hapa soon, building. Angalia mpaka kuna park yao iko tu open. So nataka kwenda hizi mastreet za ndani ndani zote tumalize. Okay, kuna stop sign hapa. Coves restaurant moja mazee, high value sana, high value. Unaona? Kwa demu moja kwa dunia job Walgreens kitambo, akasema akuja hapa hivi, yani tip yake huwa ni kama sometimes $100, $200 per person. Yani ile she can make $1,000 a day just from tips alone. Unaona? Alafu vile wanaongea, "Do you know who I am? Do you know who I am?" Unza, "I'm a millionaire, I'm the only billionaire in Wayzata." So wanaongea hivyo. So yani wanakuadvertisia by the way. Na si ati haimaanishi kuna cash, ile assets zako ziko worth over a million ama over 1 billion. Unajua watu mistaken hivyo. Ile the new way of trading shares, ile ideas na shares, it will make you, utakuwa net worth yako ni $1 billion net worth. Naelewa? Si ati uko na cash hivi, ni ile uko na, you have access to understand how money works by the way, ndio ujue kabisa. Unaweza kuwa na $1 million hivi lakini haitakusaidia sana. Hiyo una invest, alafu inajizaa, inakuwa more. Mamusema I wish niko na $1 million cash kwanza. I don't know why, just have the cash. Hivi ndio imekuwa mrefu juu tulipotea. Imeenda how long? Kwa hiyo itakuwa 1 hour bana, haki ya nani? Oh, hiyo railway ni mbaya, they have to fix that. Oh.
Hii ni van bana na niko empty. So technically ndio hii hapa hivi, ndio hii. Hapa bado kuna mabota hapa hivi mingi sana. Hizi ma yacht. Yacht club. Wayzata Yacht Club. Hizi ni ma yacht by the way. Pia unaweza zirent pia, si ati nini, unaweza zirent pia. Kuna za watu, unaweza rent everything. Yacht club. So how are we doing on time? 8:15. 8:18 nasahau. Tumeenda mbali sana. Tumeenda off topic. Sawa, naingia hapa hivi Bushway Road, green light. Tuende Lake Minnetonka tena 101. Ile ilikuwa 19, hii ni 101 South. Tamalizia video tu hapa mahali hapa hivi, alafu tutaendelea baadaye. Juu hii video imekuwa mrefu sana. Lazima ni cut short. Sijui kama kuna anything else unaweza ona hapa hivi. Na try ku drive through zile hizi ma neighborhood zile ziko yani hapa rich rich neighborhood Wayzata, bado tuko hiyo mtaa bado by the way. Unaona? Imagine all this hiyo 1 hour ni 40 minutes drive so far sahi, I think approximately 42 hivi. Kamera inasema 42, so sijui ni 40 42 katika hiyo. Bado hii ni place hizi every property hapa hivi kuna value. So imagine you can drive an hour ukiangalia tu rich people neighborhood while it's getting dark. Unaona vile inakaa weird. It's very weird. So hapa ni kama land bridge. Hapa kuna maji both sides. Kuna east side na east side. Na kama hii ni natural bridge, I think so, or maybe wali create, wali force. I don't know which is which, but inakaa ni kama solid ground, solid land. Hawa ni wale upper middle class, waitwaje? Old money, old money rich. Wase wengi hapa hivi ni wako na doo mbaya. Mbona makucha inaniumiza? Nini nifanya nini kwani nimejigonga? Old money hapa. But usi expect kupata mademu wa supu hapa. Unfortunately. I keep repeating that. Naambia ukweli by the way, sio danganyi. Sura mbaya kuna pesa, sawa. Unaona? Taka sura mzuri, not this neighborhood. And uptown, mademu wa kole. At least utapata yani a good mix of whatever. Naona kama hujaoa that is. Na angalia statistics, Minnesota kuna population ya watu weupe ni I think 78%, almost 80%. Ime increase from 1981 82 ilikuwa 98% watu weupe. Whatever they call watu weupe. Unaona? Ile classify. Sasa siku hizi at least 20% iko na nini ma immigrants. Ka sisi melanin. Unaona? So hapo tuko 101 na kuingia Minnetonka Boulevard. Unaona? Alafu tumalizia vida mahali hapo karibu, maybe kwa Minnetonka Police ama City Hall. Tumalizia hapo hivyo. Watu wangu chuo yao iko karibu na City Hall, around hiyo area by the way. Bali kupata hawa hapa. Mlemoga na nisemaje? Kuna ile story ya manifestation destiny, hiyo ni ya Ngoso, wakasema ati Mungu aliwaambia waka evangelize the whole world. Unaona? Man, kuna vitu yani musi ya kucheka saa zingine. Unaona, kuna hizi si ati mademu wazungu wanaenda mission trip. Guru Visuals, anajijua Guru Visuals. Ukiona demu amekaa mission trip, hiyo ni demu wako kukumarry by the way. Hiyo ni kama akona melanin fever. Unaona? Mission trip is not real. Ni kama cheap holiday. Umeona? Uko na enjoy wife hiyo unamwambia you guys didn't go for a mission trip. It's just they raising money to wapeleke muone another side of kusolidify hiyo whatever it is, whatever. Come on, me sijui kwa nini what happened to me. No. Kuna vile niko na value things kama ile wasokienda mission trip nini, lakini saidi kama cheap vacation. Mission trip ni cheap vacation. I'm not lying. No. No. I ain't gonna lie, ni cheap vacation. Kwa sababu what do you do in one week unasaidia wase? Wase wamekam Nairobi, then what? Eh? Huyo ni demu wako huyo. Ukiona demu amekam toka US amekam mission trip, huyo ako na jungle fever. Unaona? Guru Visuals. Eh? Mkatie poa, tuma lugha. Unajipata uko hapa hivi States na uko na green card, kama mchezo.
Hii ni Minnetonka. Hapa ni mtu akubuy hao juu. Hapa ni karibu na chuo ya watoi, ni kama 5 minutes away. Alafu kama tunaishi hii side, if you're heading east, toa drop alafu tuendelee kuenda hivi. Mbona ita make sense sana hivyo. Kwa drop na kuendelea. Hizi hao pia zikai mbaya sana, but zitakuwa pricey because of the neighborhood. Network haidropingi sana hapa hivi. Alafu Minnetonka ni next to Hopkins. Niko very familiar na Minnetonka juu ya hiyo. But huko hivyo ma Crystal Bay huko na mbali mbali kidogo. But still iko na hiyo vibe ya old money. Old money promises. Kwa barabara haijafungwa. Na kuna ma signs za orange. Road closure au wame divert kidogo tu. I think they are fixing something. Chini slow down. Nijue mahali pa kuenda. Okay, sawa. Tuko hapa hivi. Katikati. Yeah, they are building something. They are fixing something, I think. Recarpeting ama ni something hapa hivi. Napitia kwa median. Unaona kama hii hao inakaa kubwa alafu ni mzee. Alafu kuna open concept. Ni new, I think. It's very new. Says mine, I'm coming for that house next. Na admire too, but this is a very busy highway. Maybe one block ndani ya nini. Inside huko ni mzuri. Hapa outdoor hapa hivi sijui kama ni poa sana. Iko too exposed. Mu feel kama weird, kama I'm too exposed to the like at least na turn one street alafu naingia kwa neighborhood yangu. Si ati iko tu hapo on the highway. Mtu yeye akitoka by mistake akimbia, ule mtu mdogo wangu anajipata kwa main road. Eh? It's not gonna be that good. And a little bit faster ama ni 40, ndio hii construction hapa hivi. Naweza ongea hivyo alafu kesho nitume hapa. Nani hao? Kamutsu, hizo gari, sioni kampuni, jina ya kampuni. Yeah, so chuo ya watu iko hapa by the way. Hapa ndio city center, iko around hii area. Sijui kama wamefunga saa hii, acha tuone. I mean, hii ndio Minnetonka, City of Minnetonka ndio hapa hivi. Unaona? Kuna green light. Tuone kama naweza ingia hapa hivi. Unaona ipo imeandikwa hapo Community Center, City Hall, Police, Fire, Ice Arena, Civic Center Park. Everything ndio hapa hivi. This is the city. The city. Tuone kama kuna watu hapa. Namalizia video hapa by the way. Itakuwa poa kumalizia hapa hivi kwa hii city center. Tumepita sasa, tumepita town ngapi? Tumepita ile Minnetonka, Wayzata, Minnetonka, sasa tuko hapa hivi. Hii ni the city. So na kwa ice rink mahali. Oh, ndio hii ice rink. Fire ndio hii pale City Hall, Memorial. So ndageukia hapa mahali. Ni wapi sana nageukia? Right here, right here. Sijaenda huko ndani by the way before. Hii ni ice ring. Ice rig. Arena A. Watu kujanga hapa kunini, wanakamingi hapa kwa ile ice king, ice skating or something. Sawa, nachikidui. Chuo watu ndio hii by the way, ndio hii chuo hapa hivi. Kuna gari mbili. What are they doing here now? Kuna gari mbili. Iko tu hapa Minnetonka, part of the city. So stop. Toka hapa home ni kaa 10 minutes. Niendelea video ama nimalize? So tuendelee na video kidogo basi. Nasikia njaa, sijui ndabuy nini kabisa. Which is the most ideal food? Kuna njaa mkula nini? Burger King, tafuta Burger King. Iko mbali na hapa lakini taitafuta tu. We'll look for it. So kuna Wayzata, Minnetonka, hii ni city of Minnetonka. Umeona? City of Minnetonka. So hiyo ndio financial capital city of London. City of Minnetonka. Hii ndio ile ina decide kila kitu, unaona? Ukiona hiyo off inamaanisha kitu fulani hivi kwa hizo finances. So kile nadunda enda straight, ingia highway 7, tuende Hopkins baby, Hopkins baby downtown.
Bwana mnaniona hata sijui. Hebu tuone giza, giza imeingia. Yeah, iko really strange. Sasa nimalize vida mahali hapa hivi, sijui nimalizia wapi. But tutaona tu. So ndio neighborhood by the way. Hii ni trip hii. So tunaweza drive at least more than an hour. Nikimaliza vida hapa. Sijui. Nitakumalizia kwa restaurant mahali. I'm hungry, a little bit hungry. Alafu niishie home. Sawa, light imewaka. Twende. Twende rede. Hapa ni 30 miles an hour. Kuna job moja hapa factory, karibu ni kudu hapa job, kuna inaitwaje, nimesahau jina. Inaitwa Wings, nimesahau jina. Kampuni moja iko hapa hivi. Ni apply, nilikuwa naishingi Hopkins kitambo by the way. Pretty close from hapa hivi. Ka 5 minutes away. Nataka do job 5 minutes hapa hivi, haikuingiana hiyo story. But ni sawa tunaona. Oh, hapa ni 30 miles an hour, I think so. Can slow down. Sitaki tikiti ya ujinga. Umeanza kuingia giza yani, because it's too dark. I don't think you can see me anymore. Or maybe you could. Sana maliza vida hapa kwa light, itakuwa poa nimalize hapa kwa light. Alafu tukimbie home. Oh, itakuwa poa hivyo. I'm a little bit hungry, lazima ni buy dish alafu niingie home nikalale. Tuanze kesho brand new day, brand new work day. Msema sema nataka hii t-shirt, sijui ndamtumiaje hii t-shirt. Unaona? Kuna Trading 254. Afa nimtumie book na t-shirt. Iko package ready, hata sijui yani time inapataje time kuituma. Namtumia tu though. Hata hii inatuma. Oh. Imehappen tu kwa yani sinanga shati mob, moga na buy shati ile kama tuseme unaona sasa hivi ni summer, summer ikiisha tunaingia winter. So hizi ma t-shirts zitakuwa cheaper. Juu they're trying to get rid of everything. Umeona sasa? So tuingia mpaka tuende Burger King. Na vile niko red, hiyo ni lights za umse. Naona red. Imeniweka hapo red. Can you see anything anymore? A little bit. Yes, it could. Oh, kamera imedunda kiasi. Hii kamera si stable, sijui nafaa kuifungia nini kwe stable, ni kama very temporary. Nilichange, nimeweka DJI hapa mbele, DJI ingine hapa, alafu ndio ikuwe faster. So tume drive around sahi, pay back. I didn't intend to, lakini ime happen tu. Ni hard ku make video kwa nini kwa dump truck, kwa sababu dump truck ni iko very busy, they are very detailed. Side up ni very easy. Point A, point B, point B, point A, point A. Dump truck, point A, point B, point A, point B, C, C, D, A. Maze. Unaambiwa enda udropia hapa hivi. Oh, hii ni matope, peleka hapa. Hii ni mchanga, peleka hapa. Hii ni mawe, peleka. Unabaki bado trip kama 3 different trip kama wife. Wife yuko chapati raundi. Anaambiwa peleka mawe hapa, bring mchanga hapa, peleka kwa ile job nyingine. Yani every trip ni different, ni take kwake. Unaona? Sasa angalia hii rain imeisha, imenisumbua alafu imeisha. Tena tu bado. We'll keep driving. Lazima ni land hii plane mahali. 32. Kila mtu penda kupitia, oh, msana jaji hivyo. Enda tu bana, go, just go. Don't worry about me. Don't you worry about me. So moga addicted. I can't help you mazee. Lazima niingie Hopkins bana. Hopkins my city. Tuingie Hopkins kidogo. Tupite Main Street usiku. So tulianzia wapi? Tulikuwa Orono, tukaenda Wayzata nikapotea. At least tukaenda Crystal Bay, tukarudi Lakeshore Drive, tukaingia Wayzata, tukaingia Minnetonka, sasa tunaingia Hopkins, alafu nimalizie bidhaa.
Oh, bado kuna lightning. Unaona hiyo lightning? Imewaka ni aje? So kuna giza, but see, I don't know if you can see me anymore. But hii kamera mbele iko clear. So kuna DJI mpya na come, the 360. I think itakuwa launch next week. Nikipost hii video as soon as possible before inifikie. Ile chelewa sijui how many, maybe 2 days, 3 days, I don't even know. No. So tuingie Hopkins bana. I can't help it. I'm so sorry. I can't help it. Tuingie Hopkins pia. I was supposed to be living here. So hii place kuna watu sura mzuri, by the way. Just to be honest. Hapa kuna young people, yani between nasema 18 to 35, 35 to 45, utapata hapa wote. Hopkins ni place very neutral. People have like a middle class money. Wayzata huko ni old money, rich money, man, hata na wase bana. Huko where? Msaza kubaia, aza kulipia tuition. Nakumbuka kuna kuza kwa chunga mother fulani alikuwa kwa group home. Akasema, "Oh, how you doing, my lady?" Wanacheka cheka, anamfurahisha. Hakuwa na familia huyo mother. I think ndio hiyo semanga hivyo, wase kuwa very careful. Au madema wao semanga you're too good for TV ama for life. Huyu mother alidie peke yake. Hakuwa na watoi. She grew up, I think she was married, she divorced, she stayed single, she didn't have any kids. So kwa nursing home, the only person tuko Hopkins, by the way, Main Street, ilikuwa hapa Main Street. This is where it was, the whole parade. Mtaona hiyo video ya parade before muone hii, but this is where it was, the whole street yenyewe. So mother, imagine alikufa peke yake, alikuwa peke yake, yani alone kwa nursing home. She has money, she has a lot of money. Hakufa hivyo. So kila alidu ni ile, because my cousin was a very good nini, alikuwa anamchekesha, wanaongeongea, they were friends actually. Alisema akikufa kwa nini yake, kwa trust yake, alisema wa make sure kuzo alipiwe school fees yote ka scholarship. Alipatia kuzo scholarship, by the way, kama joke. No. So kuzo aliingia chuo for free because alikuwa extra friendly kwa huyo dem. Alikuwa madhem old. Yani unajua kuzo yuko hivyo, by the way, kuzo fulani, siwezi majina yake, but alikuwa hivi, yani alikuwa he's very friendly. Sasa anaenda anabonga na huyu mother kama ni dem yake. "Hey, how you doing, baby? How's your day?" Anacheka, anaambia, "You, I'm good, I'm good." No. Ni kama anamkatia. So walizoeana. So asipokuja job anamuulizia. Sometimes inabidi yani kuzo aende job just to see that lady, ile kumuona tu, ile kumfurahisha, kuongea naye conversation, because she didn't have any family at all. Alikuwa na think alikuwa na most of her siblings walikufa mapema pia, because she had more money, alikuwa amelive longer. Unaona? So ali survive longer than hao wengine wote, lakini alikufa peke yake. Nimesema wasee kuwa hata na mtoi mmoja, hata kama ni mtoi tu, unaona? Kama vile mimi waga na baby moms, at least baby moms ako na mtoi mmoja. Aliolewa, so at least baby moms iko poa. Ako na mtoi, aliolewa, so ako na bwana, at least haizi die peke yake. She wouldn't die alone. Hii story nimekam kujua imekuwa more clarity na Kevin Samuel said so. Na vile light ni green, ina reflect kwa truck. No, ina reflect. Unaona hiyo green? That's where the green is coming from. Multicolor. So ndio hii Hopkins ama nini? Farmers Market. Maze giza imeingia na bado na drive bana. Tulianza sijui saa ngapi. Napiga lap tu yani. Nataka kumake video ingine bana. Sija make video last week. Mwaga very busy. So ndakuwa na truck na besides the fireworks, hizo si video za nini za watu wa kawaida. Hizo tu video za mimi. More me than anybody else. Sasa so ndio hii Hopkins hapa hivi Main Street inaishia hapa hivi 319. Sasa sijaweka mafuta. Ndaka kesho. Hey, maze wife na yeye yake nani? Ana drive gari haiki mafuta. So Main Street inaishianga hapa hivi. Kuna Walser, hii ni dealership ya Jeep. Karibu ni buy gari moja hapa wakaiuza. Pickup truck. Hii ilikuwa story, by the way. Nilikuwa na buy pickup truck, kai test drive, nikaka down payment na kila kitu. Kama kuichukua kaniambia, "Oh, we sold it, we sold it." Oh man. Sema, ah, nini bana? Nikasema, "Okay, sawa. When are you gonna have another one?" Akasema ningoje sijui 2 months. Nikasema acha ni shop around, nikapata Audi Q7, nikabuy Audi. That's what happened, by the way, kama hamjaijua. My intention ilikuwa kubuy pickup truck, alafu nikapata haiko available, nikabuy Audi. So when niliuza ile A6 because sina parking lot mob, then I was gonna go buy my pickup truck. Nikapata van. Unaona vile? Ah man, vitu zangu zilikuwa tu mixed up. No. Hello?
Are you at Walmart?
No, I'm coming home. It was raining heavy.
Oh, okay.
Yeah, I'm just coming home. I'll probably do it tomorrow sometime.
Okay. Okay.
Okay, see you in a little bit.
Okay, bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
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 Bye. Bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Mtoi lazima aseme bye bye. Amenizoea yani. Man, hiyo. Ona. Nasikia poa kuna mtu at least wants to hang out with you. Ona. Ah, my boys, they don't care. Daddy's girl. Ona. Hiyo nitafuta. Tumehang out naye the whole day leo, by the way. Besides live na hii story sahi. Tumehang out naye sana sana. So go, oh, 30 miles an hour. So ndio hiyo bana. Boom boom boom, stop sign. Huko ilikuwa Hopkins, hapa ni industrial park ya Hopkins. So kama ingekuwa na park truck, iko na park truck hii area hapa hivi. Juu ni industrial park. Zoning, hapa ni residential, hapa ni ma factory, ma warehouse. Every city has that ile zoning. Unaona? So kuna warehouse district, kuna everything. Unaona? So warehouse district ya Minneapolis iko north, alafu na ile pia ma clubs na nini. Unaona? Sijui tanga red light district ni jina kaa hiyo. I don't know what that means, red light. Hiyo ndio Koinange ama nini? Itongaje? Luthuli ama Koinange Street ya nini? Ya Minneapolis. So karibu tumalize video bana. Eh? How long? How long? 1 hour. Wow. It's a long video. There's na rain. Sijui malize video hapa ama nini? Ama what do you guys think? Tumalize video hapa. Sasa tumalize kwa Burger King kabisa kabisa. Unaona? Nakubaidishi bana, juu nikiingia home saenda kulala tu. 8:40. Come on, come on, come on. What light and let down? Angalia lightening. Hope rain siharibu job kesho though. Unaona? What did I do? Nimeenda too far. Light haibadiliki. Oh, imebadilika sahi. Sikia hiyo thunder. Gu gu gu. Sawa, twende. Hii property, I'm really eyeing hii property hapa across the street. Unaona? Kama watani allow city. Hata sijaongea nao bado. Walibomoa, kulikuwa na nini hapo, kulikuwa na building moja auto hiyo na cross barabara, angalia. Na waona from a distance. Alafu hawajavaa anything reflective. Dangerous sana, very dangerous. Unaona? Alafu hata wajali, angalia, young kids. They don't care. They don't care. We're supposed to see them. Unaona, hawajui ni dark kidogo. Sijui kwa nini wako hivyo. Hawaangalii ile thought yani. The car is supposed to see them. So huko hivyo ni industrial park. So hii ndio kama ile, so hapa tunaingia si Hopkins kabisa, ni St. Louis Park, but this is the nearest shopping mall ya hapa itwa Knollwood. Kama mshaona video za Ibra, video mob akadungi hapa hivi video mob, unaona? Huko Old Navy, kanaingianga hapa sana Ibra, sana sana. Unaona? So hope Burger King iko open. Sioni lights. Is it open? I hope so. 8:30, 8:40. Yeah, I think iko open. Tajaribu tu tuone kama naweza buy dishi huko. Niko on the right track, I think so. No, on the wrong track, completely wrong track. I think iko open. Natoshea. I think they are open. Sawa, se video tunamaliza hapa hivi saa hii. Burger King ndio ni yangu favorite yangu kama niko na nini. Try our new, what's your new what? New, try our new ice, icy, icy hot. So sijui kama niko na clearance. Can I? Wajasema anything. Nisiharibu kitu ya watu bana. Flame imesema, oh, 9 inch, 9 iko poa. Wameimprove Royal Perks.
What would you like?
Yeah, I'm gonna have number 2, please.
Small, medium, or large?
Medium.
Okay, and what else would you like? What's the drink?
I'm gonna do Sprite.
Anything else, sir?
No, that'll be all.
Okay. So your total will be 13.39.
All right, thank you. So ndio hiyo. Hope niko na do. Sasa musahau. Kuna clearance ya 9 feet lakini hizi miti zinakaribia sana. Oh. Tafute kadi. I should not be doing this, lakini ndafanya tu.
1349, sir.
Here you go. Thank you. Drink hata sikunywa na kumwaga tu yote hii drink. Ile tu inakaa na kambo nikitoa drink haita make any sense anyway. Unaona? Drink ndio hii. Put your drink medium. Imeandikwa Burger King. Ndio hiyo Burger King. Sasa ngoja hiyo burger. Alafu tumalize. Ewa, hao ni watu wa chuo. Wanasaidia at least. The last time nilikuwa hapa Burger King mazee ilikuwa noma kiasi, ilikuwa aje? Ilikuwa hakuna my employee. Kwani nimejiumiza wapi? Nafikiri kama makucha zimeniuma kiasi. What did I do? Feel weird. Kani nigonga kitu. Yeah, hao ni watu wa high school. Wameshikilia shikilia job hapa hivi. Ah, wasee, so video namaliza hapa hivi. Wacha ni bring dish kwanza alafu nitoke hapa alafu nimalize. Alafu tutaingia home mdogo mdogo. Okay. Acha nigeuke hapa hivi alafu nimalize vida mdogo mdogo. Namaliza hiyo turn. Namaliza. Sasa ndio mimi hapa. Bora, tuko Burger King. Sasa si mazee, thank you for kunipeleka ride yote hivi. Tumedrive tu around. Sikuwa na video moja, siku make video yote ya kudrive ya wiki. Hii nataka ku make ndio ni post during the week. Mtaiona tu during the week sometime. Thank you for the ride. Nimeexplainia, nilianzia Orono, ni neighbor ya Dosi. Bahati mbaya kuli rain. Sasa nichukue Burger King yangu ndio hii hapa. Na drink. Ona, kama itakuwa drink iko wapi? Drink. Nikule alafu tutaongea baadaye basi. Wazi wazi wase. Peace. See you in the next video. I'm out. Tafuta hii burger iko wapi? Ndio hii hapa hivi. Boom. Alafu fries na kula polepole kama na drive. I won't need that right now. Kama nizimwage hapa kwa ile sriracha sauce yangu hapa. Ndio hiyo. Naona na improvise. Vida isha isha. Hii tu ni ile ma aftermath za vida. Boom boom boom. Fries ndio hiyo. Au au. Sawa. Baadaye.